Jambo wandugu wapenzi, Yoane 2:20 na 21 inasema, basi Wayuda wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha kwa siku 3? Lakini yeye alisema juu ya hekalu la mwili wake. Bwana amekwisha kusafisha hekalu, jengo lililoitwa hekalu, lakini sasa anazungumza juu ya mwili wake, ndilo hekalu. Tena usikose kuona habari njema iliyowekwa mbele yetu katika uwazi wake. Habari njema ni nini? Ni kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Wakati aliposema vunjeni hekalu hili, anazungumza juu ya kufa kwake. Wakati aliposema kwa siku 3, anazungumza juu ya kuzikwa kwake. Na wakati aliposema nitalisimamisha, anazungumza juu ya ufufuko wake. Hata hivi, Wayuda walikosa kuona kabisa. Walifikiri alikuwa kuzungumza juu ya jengo lile, na wakaanza kueleza juu ya muda ya miaka mingi kujenga hekalu. Lakini Bwana hakuwa kuzungumza juu ya jengo lile, alikuwa kuzungumza juu ya mwili wake mwenyewe. Sasa mawazo. Tuna kutokufahamu katika ulimwengu wetu leo vile vile. Kanisa si jengo, ni mwili. Mwili wake Kristo kwa kiroho. Lakini watu wangali kuchanganya jengo na mwili. Kanisa ni mwili wake na yeye ni kichwa chetu cha utukufu. Amina.